Na washikadau pamoja na wazazi walio na watoto ambao wanaishi na usonji, yani autism, wanaishinikiza serikali kuu pamoja na ile ya kaunti kujenga vituo vilivyo na uwezo wa kutoa huduma pamoja na kuwasaidia watoto walio katika hali hii. Imebainika kwamba kaunti nyingi hazina shule pamoja na vituo vya afya vya kuwasaidia watoto ambao wanaishi na hali hii, huku wengi wao wakilazimika kusalia nyumbani na kukosa huduma za kuwasaidia kuimarisha afya yao ya akili.
Yeye pia anaitwa Kisube.
Eh,
Kisube is a white name.
hatujai kutana na wewe, sio?
We are still finding it difficult to advocate for children with autism because of a lot of barriers that are happening on the ground. Most of people are not aware. Acceptance is also a problem. So we are organizing this day so that our people can know that there is autism and intervention measures that are there for autism, placement options that are there, identification of autism in the society at an early age so that we can help our children with autism to achieve their full potential.
Is a new area in the field of disability. So very few parents, even society, know what autism is. Now, when so that's the reason why very few learners are in school. Learners who are having autism, are very few of them are in school. But even those who are in school come as a last resort. So the parents bring them to school, and sometimes they leave them there. They also have challenges on the way they behave, even in the school environment. In fact, you find even the administration sometimes have issues with these children with autism because of their behavior. So they may jump, break items, and then the parent is forced to pay.
Na viongozi katika